Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kajala pamoja na Harmonize naona penzi lao linazidi kupamba moto.
Sana.
Eh?
Yani kama mafuta kwa karai kalivyo katoto lito to. Sasa hivi of course wako vizuri sana. Toka yani toka kapo yao imeanza hii mahusiano yao hawajawahi kupoa, hawajawahi yani hata kama watapotea basi wanapotea kwa muda fulani.
Yeah. Ndio.
Unaweza kupata hata siku tatu, siku ya nne wakaonekana.
Ndio.
Toka juzi ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Harmonize usiku, waliingia live wakaongea mambo mengi sana.
Yeah.
Jana hiyo tukaona matukio ya kutosha bado, yani ni watu ambao kidogo penzi lao limeshamiri kiukweli na limechangamka.
Limechangamka.
Kibongobongo, msemo wako jana kwamba kibongobongo hakuna CV couple ambayo ina trend sana mtandaoni au inaongelewa kama inavyoongelewa couple ya Harmonize na Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala Tanzania nzima kwa sasa hivi.
Tanzania nzima. Nakubali.
Hakuna couple ambayo inaongelewa sana kama hii. Kwa ni hatari sana.
Ya Harmonize na Kajala.
Yeah.
So bwana, unaambiwa ile party ya Harmonize kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ilienda kufanyika Arusha,
Yep. Ilienda kufanyikia Arusha.
ambako kulikuwa na mambo mengi sana.
Tuliona jana wako kwenye wako uwanja wa ndege, wanaenda kupanda pipa, baadaye wakaonekana wako hotelini, kwa manake maisha ni burudani.
Na maisha ni burudani bwana, maisha ni burudani sana.
Yep.
Sasa akiwa kule hapa naona Wambea wameamua kuchukua hizi picha wakaja wakaposti kwenye akaunti ya Instagram hapa, na huyu ni Harmonize bwana na Kajala wakiwa wanakula good time huko Arusha.
Yeah.
Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Hii hapa anasema kwamba wanaachana lini kwani jamani? Maana wana trendi wao tu kila siku, hata Manunu haja trendi hivi.
Manunu wawe Maspetu ndio katwendi sana.
Manunu wawe Masepetu. Kwamba wanaachana lini hawa? Sidhani kama wanaweza kaachana kwa sababu penzi lao inaonekana ni moto.
Sio leo. Yeah, yaani mimi naombea tu wadumu.
Kuna mwingine hapa anasema nimeipenda hii kapo ghafla, kwa sababu kwamba Kajala amemuweza sana Makonde, halafu mpaka amependeza yani. Kwa sababu kwamba sisi tunataka mdogo wa Zuleka na Paula baada ya miezi 9, la sivyo tutandamana na watasikia kutoka kwa wanasheria wetu.
Kwa wanataka mtoto
Mdogo wa Zuleka na Paula,
na Paula, la sivyo watandamana. Jamani, mama mnawapangia watu na malengo kwamba
la sivyo watasikia kutoka kwa wanasheria wetu.
lakini watu wa sivyo wanaishi kwa malengo. Harmonize ana mtoto.
Yeah.
Labda target zake sasa hivi tena hataki kuwa na mtoto kwa muda huu.
Yeah, mpaka labda mwaka 2030.
Kajala na nili Kajala na mtoto pia Paula. Kwa labda naye kwa muda huu hataki kuwa na mtoto. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, wanaanza kufanyaje sisi tuweze kujibrand, tutengeneze vitu vikubwa kama tutakuwa na kampuni letu si wenyewe. Hata mimi labda niwe na kampuni hata la uzalishaji wa movie,
HK, maandiko HK, Harmonize Kajala.
vitu kama vile, ili tuweze kuwa na maisha bora zaidi. Kwa maana yake unajikuta wanafanya vitu ambavyo kidogo vina faida kuliko kuanza kukimbilia. Unajua kuzaa sometimes kuna unaweza vitu vingine usifanye.
Naona siku hizi bwana Kajala anajiita Kajala Harmonize.
Kajala Harmonize anataka badilishe nani?
Anajiita tu hivyo Kajala Harmonize.
Yes, si mali ya Harmonize. Kwa maana yake si ndio hivyo, ukiwa na mke inabidi wale ambao watu kama sisi, ukiwa na mke kwa mfano labda anaitwa labda mwanamke wako anaitwa labda fulani, inabidi tumuite kwa jina lake, kwa jina lako. Wewe mama fulani, au wewe unaitwa baba fulani, kwa kulingana na ile jina la mke wako. Kwa hiyo ni kawaida na yeye kujiita hivyo Kajala Harmonize.
Huyu anasema kwamba wataachana tu hao watu. Ndio maana hata mheshimiwa hapo Makonda bwana anasema kwamba unajua shetani aga ni kitu kibaya. So inawezekana hata shetani ana watoto wake Tanzania.
Yeah.
Sasa wanaosema wataachana, tunajua wewe sasa mtu mmoja anasema uliandika wataachana tujipige kifua na kusema mimi ni mchawi.
Mimi ni mchawi kweli. Sasa mtu anaombea wenzako waachane ili weje? Hizo si ni wivu?
Kweli. Kweli.
Wivu wa maendeleo.
Nimekasema kwamba wataachana tu ni swala la muda. Kwa sababu kwamba Sara alikuwa anakwama wapi jamani? Mbona hawa wanaonekana wana shine sana?
Yeah, of course matashtiti tukuyaona kwa Sala. Au Sala uzungu mwingi Uswahili anaushindwa. Sometimes Harmonize anajibu kwa sababu Harmonize mbona huu muda anautoa wapi kama alikuwa busy na muziki kipindi kile, na sasa hivi mbona muziki bado anafanya afu na muda wa kula bata anaupata? Sala walikuwa na fail wapi? Yaani kipindi ipo na Sala kipi kilikuwa kinakwamisha?
Unajua maisha ya kizungu labda na ya Kiafrika ni vitu vile tofauti.
Si unasemaga maisha ya kizungu ndo bata zaidi kuliko ya Kiafrika.
Lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba ukiwa Mwafrika ni shida. Yaani zile ni movie tu.
Kwa sababu
Wabu unaona kwenye movie eh?
Mimi live si unaenda mbuga za wanyama Serengeti kule Mikumi, Ngorongoro, naenda kucheki wanyama nini, nakuta wazungu kule, okay, familia wamekuja na watoto wao, wamekuja kula bata.
Mimi nilikuwa nadhania unaonaga kwenye movie maisha ya kizungu.
Hapana. Yaani sisi so tukata mbongo wa Afrika wa bongo bongo, ukifanya kuiga vitu sema unajifanya mzungu wewe siku hizi wewe. Kwa maana yake sisi swag nyingi tunaiga wapi? Tunaiga nje, ng'ambo. Unajua mimi mapigo yangu mimi ni ya ng'ambo. Mtu anakuambia pigo zangu mimi za nje mimi, sio za hapa bongo mimi. Pigo zangu za nje. Kwa maana la kizungu.
Penzi letu sisi la kizungu.
Kwa maana yake tunaiga watu wa nje ambao walitutangulia zamani sana. Simu kutoka mwaka 1400, sisi simu 2001. Hasa wapi na wapi? Lazima tukubali sisi.
Simu bongo imefika 2001.
Simu ya kwanza? Si hujui ndugu yangu. Si kitambo sana unasema Simu ya kwanza kuna uliona mwaka gani?
2001. Nadhani mwaka 1990.
Hatari sana, lakini simu kidogo kwetu tumechelewa tofauti na wenzetu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wako vizuri sana wa watu. Kwa sababu kwamba haya yote Jacqueline Wolper alifanya, mimi macho yangu tu.
Nani
Kwamba haya yote Jacqueline Wolper aliyafanya?
Aliyafanya au anauliza yani aliyafanya au aliyafanya pia?
Aliyafanya pia nadhani. Kwa sababu hajaweka alama ya kuuliza.
Okay. Ya kuuliza. Kwa maana yake naye pia alipitia mle mle.
Basi hizi.
Mambo ni mapya, ameongeza ujuzi.
Unajua Harmonize No, amempa huyu mwanamke vitu ambavyo nadhani hajawahi kuvitoa sehemu yoyote.
Sehemu yoyote kwa mwanamke na pia Kajala huenda huyu mwamba akamfanyia mambo naye pia hajawahi kufanyiwa.
Ndio maana watu wamechanganyikiwa.
Watu wameshacha, yani yeye Kajala yani kadata. Sema da, yani sio kufanywa. Huenda kipindi ndio kuna P Funk Majani, mshikaji anashinda yuko studio pale ana produce magoma. Kwa hiyo unakuta yani mnatoka mnaenda sehemu kula afu mnarudi nyumbani. Sasa Harmonize anamfanyia ma surprise tofauti tofauti, asibu wako mara mbuga za wanyama, wala wapi.
Ndio maana Kajala mwenyewe anasema tambua na kupenda sana.
Jana niliona ujumbe wa Wolper anasema kwamba hivi sasa hivi nimeamua kupenda na wewe mwanaume sitokuacha. Yani itakuwa ni ngumi jino kwa jino, ngumi kwa ngumi, mimi sikuachi na sitaki kuachwa.
Nani anasema hivyo?
Wolper aliandika kijumbe kwenda kwa Rich Mitindo kwamba sivi sasa hata kama atatokea mtu wake wa zamani na yule mshikaji wake nani Rich Mitindo, yani itakuwa ni ngumi kwa jino, ila mimi sikuachi.
Wewe. Wewe
Kwa maana yake mahaba ni asivyo.
Wewe.
Sasa tunakoelekea tumechoka sasa, wanaume tunabadilisha badilisha, inabidi sasa nitulie, liwalo na liwe, mvua, jua, kiangazi, masika, mimi nipo na wewe. Piga ua galagaza, mimi nipo na wewe. Jamani, kajiuliza utavumilia mama?
Wewe.
Changamoto. Mambo gani? Mambo utakuwa mvumilivu.
Kweli kabisa.
Unaweza usimalize hata wiki akianza kutembezea kichapo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.